Alexander TV for professional update.
Ebane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakanu, pande shabu pande chuma, ukistuka mfupa una. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na ile kapo yako pendwa. Hapa nazungumzia Teofilo Lukamba pamoja na mkewe, au vipi? Ni moja kati ya kapo ambayo imeshaimili hapa mjini na pia ni moja kati ya kapo pendwa sana hapa nyumbani kwetu. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nakuja kuzungumza nao kuhusiana na ndoa yao, pia kuzungumzia siku ya tarehe 14 mwezi wa pili. Wao kama kapo wamejipangaje kuhusiana na siku hiyo ambayo Alexander TV Online tumeamua kufanya bonge la party, bonge la show, bonge la party ambapo kutakuwa wasanii mbalimbali wa hapa nyumbani kwetu. Utakwenda kusikiliza ladha tofauti tofauti na pia kuburudika na mziki hapa nyumbani kwetu siku ya wapendanayo ya tarehe 14 mwezi wa pili, au vipi? Hii hapa ni Alexander TV Online, mimi ni Ismakano, pande shabo pande chuma, ukistuka mfupa una. Na nyuma ya kamera niko na director Vani, na kwaje?
Poa.
Uko poa?
Yes.
Mrs. Teofilo Lukamba. Mishe zikoje?
Siko poa.
Unaendeleaje lakini?
Nashukuru Mungu.
Yeah, wazima.
Wazima.
Tunaona unazidi kunawiri shemu wetu.
Kawaida.
Yeah, hongera pia.
Asante.
Urembo pia unachangia.
Ndo hivyo.
Ndio. Familia kwa ujumla sasa hivi inaendeleaje?
Iko poa.
Ipo poa. Yeah, inakuaje bro?
Poa.
Kama kawa.
Makao.
Mishe zikoje?
Ziko fresh kabisa.
Yeah, mulua. Kinyonge kaka.
Mimi nipo tu, unajua.
Sijakuzoea kwenye hali hii.
Unajua jana mazingira ndio hivyo tu.
Mazingira vipi yani?
Da, tunajua baba majukumu.
Majukumu.
Ndio tupo hivi.
Tayari ushaingia kwenye ndoa mzee wangu, lazima majukumu yanakuwa mengi. Sio kama zamani enzi zile upo bachelor nini una
Unajua labda kipindi kile kuna ni bachelor, nilikuwa nipo huko, sasa hivi unajua nipo kwenye majukumu.
Ndio.
Lazima kuna hali fulani lazima kwanza kidogo ni change.
Ndio. Naona upendo ni mkubwa mpaka mmevaa kama tuseme ni jezi, kama tuseme vipi, nashindwa kuelewa.
Sasa unajua mimi mtu nampenda na lazima upendo uwe hivi, na lazima ushamiri.
Kwa hata nguo pia mnavaa ambazo zinaendana.
Hata hadi boxer.
Kwa hadi kila kitu mnavaa kinaendana.
Yeah.
Kaka, hongera sana lakini.
Asante.
Yeah, pia tukiangalia upande wa pili tunamwona Shemu kidogo anazidi kunawiri. Gharama ya kaka.
Gharama ipo.
Ndio.
Hela ipo hapo imelala.
Hela imelala. Na matumizi pia kama kawaida.
Kama kawaida.
Ndio.
Sifili kabisa.
Yeah, kwanza tungetaka tuzungumzie kuhusiana na Bwana Teofilo Lukamba. Sasa hivi tumeona umeingia kwenye ndoa. Unajua maisha ya ubachela na mtu ambaye ameoa inakuwa ni tofauti sana. Baada ya wewe kuoa kwanza, kuna mabadiliko gani ambayo mpaka sasa hivi Bwana Lukamba umekuwa nayo?
Kwanza baada ya mimi kwa kwanza kuna mabadiliko mengi tu kidogo yamechange. Cha kwanza nimeanza kutembea. Hilo la kwanza. La pili, hapo awali nilikuwa bachelor, unakuta naingia kwenye zingine mishe, narudi mida kama saa 7 usiku, saa 6, saa 8 ndio naingia mwango. Sasa hivi inabidi saa 1, saa 2 niwe nyumbani.
Yeah.
Unaona? Cha pili utakuta nikienda kwenye mihangaiko yangu, mishemishe zangu utakuta nyumbani sitachua ugali mara hivi na hivi, lakini sasa hivi
Kipindi unatembea unakuta ugali hakuna.
Haupo kabisa. Ila sasa hivi bro na ukuta.
Unakuta. Yaani ukizunguka kidogo mke yupo anapika.
Lazima kabisa.
Maskolodinho yale unayakuta. Yeah, na kwa upande wa Teofilo tungetaka tujue baada ya kuingia kwenye ndoa, kuna vitu gani pia ambavyo kwa upande wako umeona umeamua kuvipunguza kwenye maisha yako?
Cha kwanza unajua mimi cha kwanza mimi ni mtu kidogo maarufu. Cha kwanza wanawake nimepunguza. Sipo nao tena kabisa.
Nasikia Shema ameguna huko. Nasikia Shema ameguna. Alivyozungumzia Bwana Lukamba, alivyozungumzia tu nimepunguza masuala ya wanawake, nilisikia Shema ameguna. Shida nini?
Hakuna.
Nilisikia mguno huko. Mimi nimeshikilia mic huko lakini masikio yangu yalikuwa on. Nimesikia.
Hakuna kitu.
Kwa nini uliguna?
Sijaguna chochote.
Hujaguna chochote. Naona kama vile umeweka mkono kwenye tama hivi kama ambacho bwana mkubwa anazungumzia, kama vile una uhakika nacho.
Nimeshazoea.
Ushazoea. Ushazoea nini?
Kukaa hivi tu nitafanya nini?
Vipi kwanza kuhusiana na ile ambayo alizungumza? Vipi ile hali ya wanawake sana nini imepungua?
Ya, hiyo hapo ni kweli ameshapunguza. Maana sio kama vile mbele alivyokuwa zamani, anakuta yuko huko, yuko na mwanamke. Lakini sasa hivi naona amepunguza kidogo ila sio sana.
Kidogo. Sasa amesema amepunguza kabisa mazima.
Yawezekana, maana kila mtu ana moyo wake. Na akipunguza ndio sawa, aache kabisa. Hapa ni dawa amepunguza, aache mazima. Maana ameshaoa.
Ameshaoa. Mambo ya wanawake hautaki sasa hivi. Una wivu?
Sitaki. Sana.
Bwana Lukamba, unampenda sana mmeo.
Nampenda, nitakosa sasa kumpenda na wakati ni mume wangu.
Lazima umpende bwana.
Yeah.
Kizuri cha kwako hicho. Lukamba.
Lukamba ni mume wangu bana, lazima nimpende.
Ndio. Yeah, nikija kwanza kwa Bwana Lukamba, ulianza kwanza kuzungumzia kuhusiana na kupunguza wanawake. Shemu mwenyewe amekubaliana nalo. La pili vipi?
La pili, hapo wanawake nimepunguza na nimeacha, kwa nimesikia mguno kule. Hiyo lazima agune. Anijua na anifahamu.
Anakujua na kufahamu, anakujua na kufahamu kivipi?
Anifahamu. Sasa unajua ndio hivyo, si vijana. Ya, ila la pili ni hapa. Mke wangu tu anivumilie na anizoee hali yangu.
Ndio.
Anivumilie na anizoee. Asiponizoea kesho na kesho ndoa inaweza ikafa hii. Kambini, unajua si vijana. Kwa tena unajua leo unamchukua, unapia siku kama miezi mbili mitatu, unasikia sasa hivi yupo kwao. Amebenga. Ya tu mke wangu tu anivumilie tu. Labda tabia, labda hapa ndo mwanzo zimechange, labda hapo mbele naweza tena nika tena kivingine, ila tu kwanza avumilie kwanza hali halisi.
Ndio. Hali halisi.
Avumilie.
Ndio. Uvumilivu unatakiwa kwenye ndoa.
Ya.
Hicho hapo labda una kipi ambacho unaweza kumwambia mdau anakusikiliza? Hapa hapa.
Cha kwanza mke wangu nakupenda. Na cha pili uwe mvumilivu. Ile mbivu ile, ile kabisa, siachi kuila. Ile kabisa.
Uvumilivu unatakiwa. Ndio.
Ndio hivyo.
Yeah, na nikija kwa upande wa shem letu hapa, shem la dunia. Yeah, tunataka kwanza tuzungumzie kwanza kuhusiana na ndoa yako. Mpaka sasa hivi ndoa yako unaionaje?
Ya, kwa upande wangu naona ndio iko sawa, iko vizuri.
Ndio. Maisha ya ndoa unaionaje pia?
Iko sawa tu, tofauti na nyumbani kwetu na huku iko vizuri.
Ipo. Nyumbani uhuru ulikuwa mwingi au vipi?
Ya, ilikuwa sana kutembea sana. Sikuwa nashinda hata nyumbani. Lakini hapa nashinda nyumbani, nafanya makazi, natulia, napikia mume wangu. Yaani kazi zote namfanyizia, namtimizia.
Ndio.
Ya, natulia.
Ndio. Na umezungumzia kwamba kipindi upo nyumbani ulikuwa ni mtu fulani hivi wa matembezi sana. Lakini sasa hivi tangu leo umekuwa ni mtu wa kutulia nyumbani, mmeo akija akizunguka na kukuta upo nyumbani pale umechill. Labda kuna mabadiliko gani ambayo mpaka sasa hivi umeona hapo ndani yako?
Badiliko yapo. Maana nyumbani nilikuwa mtu mwenye sieleweki. Niko huko na marafiki zangu, natembea sana, mipira mimi nipo, kwenye masherehe nipo. Yaani sijui nisemeje, yaani nilikuwa natembea sana, lakini huku nyumbani kwangu naona niko vizuri, natulia.
Ndio.
Ya, sitembei, yaani sitaki tena marafiki, maana kuna marafiki wazuri na wabaya. Maana nikijiingiza kwenye marafiki tena naona kama vile naweza haribika.
Unaweza kuharibika.
Ya, ndio maana natulia zangu nyumbani, naachana na vyote vya kwenye masherehe, sijui wapi.
Na ikiwa ni sherehe ya kutoka, unatoka na mmeo
Niachana. Ya, akiniruhusu mimi natoka naye.
akikuruhusu. Ndio. Na tungetaka pia tujue kwa upande wako. Hivi uwaga ukikaa na mmeo Lukamba, kitu gani kikubwa ambacho uwaga anakuwa vile anakushauri?
Anakuwa anishauri sijui nitulie, nimvumilie, maana ni mwanaume. Ya, inabidi tu nimvumilie kwa shida na raha, niishi naye.
Ndio.
Ya, na mimi namwambia ya, mimi nishatokea kukupenda. Na nitaishi na yeye kwa shida na raha hadi kifo.
Hadi kifo. Kaka amesema uvumilivu hapa, eh? Uvumilivu la mbivu. Inabidi umvumilie sana maana naye pia ni mwanadamu na mapungufu yake. Labda una kipi ambacho pia na unaweza kumwambia mdau hapa anakusikiliza?
Naweza kumwambia tu na mimi anivumilie, maana na mimi ni mwanamke na mtu akosagi makasoro.
Ndio.
Ya, nampenda na nitamvumilia kwa chochote kile.
Ndio. Yeah, kama ambavyo unavyosikia za ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, mke wa Lukamba pamoja na bwana Lukamba mwenyewe wanakuambia kwamba wavumiliane kwa sababu ndoa ni uvumilivu, ndio siri ya kufika mbali, au vipi? Wavumiliane kwa kila hali ambayo itakuwepo kwenye maisha yao. Hii hapa ni Alexander TV Online, mimi ni Makano, pande shabu pande chumo, kistuka mfupa una. Na siku ya leo niko na ile kapo yako pendwa. Hapa namzungumzia Teofile Lukamba pamoja na mkewe. Leo tunakwenda kuzungumza nao kuhusiana na ndoa yao, lakini pia kuhusiana na moja kati ya party ambayo Alexander TV Online tumekuandalia, moja ya party kubwa, show show vibe to vibe. Unakusaje kuwepo katika siku hiyo hapo ya wapendanayo ambayo ni siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, ambapo Alexander TV Online tumekuandalia moja kati ya kitu kikubwa, ukaenjoy na wasanii wako pendwa wa hapa nyumbani kwetu, uende ukasikilize ladha tofauti tofauti. Yeah, na pia tungetaka tujue kwa upande wa Bwana Lukamba, siku ya wapendanao duniani. Hapa nizungumzia tarehe 14 mwezi wa pili, na sisi kama Alexander TV Online tunafahamu uwepo wenu na pia tunaheshimu sana watu ambao kwenye mahusiano. Tumeamua kuandalia bonge la party ambayo inakwenda kufanyika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu hapa.
Maeneo ya SD Corner pale tutakuwepo. Kuhusiana na hii kapo yako ya wewe na mke wako, siku hiyo hapo tutarajie nini?
Kwanza lazima siku hiyo ni kuwepo na mchango kuwepo lazima. Yeah.
Ndio.
Nafikiri watu watarajie nitakuwepo na tutakuwepo. Yeah.
Ndio. Siku ya tarehe 14 wapendanao duniani.
Lazima tukuwepo.
Ndio.
Yeah.
Wewe na mkeo mtakuwepo pale.
Yeah.
Tutarajie kumuona Lukamba amekuja na mke.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Yeah, tutarajie ujio gani ambao utakuja nao?
So unajua juu yangu mimi. Nafikiri nitakuwa mimi na mke wangu. Yeah. So labda nitakuja kivile au kivingine. Sana sana. So unajua siku hiyo lazima kwanza kupendeza, uzingatie kupendeza. Lazima kwanza ushine, lazima kwanza watu wastuke. Vipi wale, vipi wale? Siku hiyo lazima nitawaka.
Utawaka.
Yeah.
Matarajio yako, tutarajie nini kwa Bwana Lukamba? Utawaka zaidi ya jinsi tunavyofikiria au vipi?
Nakwambia maana nitawaka tena maradufu. Yeah.
Ndio.
Ndio hivyo.
Siku hiyo itakuwa ni ya moto sana.
Sana.
Haupati picha.
Sijui nikwambieje sasa.
Utakuja na vaa sare sare maua kama ambavyo hata kwenye interview hapa naona wewe na mkeo kama sare hivi.
Lazima iwe, sio kama sare, lazima iwe sare.
Lazima iwe sare. Na maonyama yatakuwa ni mengi hapa.
Yeah.
Lazima ukasikilize sasa tofauti tofauti.
Hakuna jinsi.
Hakuna jinsi. Ikipatikana nafasi unasimama na mke mna celebrate kidogo.
Si mke wangu bana. Siogopi.
Ogopi. Angelikuwa labda upo nyumbani ungekuwa na hofu kidogo.
Lakini hivi ipo kwangu. Bro, mimi siogopi.
Ogopi chochote.
Yeah.
Ndio. Labda unaweza kuwaambia nini mashabiki kuhusiana na siku hiyo hapo ya tarehe 14 mwezi wa pili?
Kwa mashabiki tu mimi nawaambia wajikaze kuwepo siku hiyo hapo. Ya wajikaze kuwepo na wafike kwa wingi. Ya watarajie kuniona nitakuwepo kama kawaida. Ya, nafikiri pale hapa ya tarehe 14 nafikiri Alexander wameandaa pia, tunakumbusha pia wameshirikisha na Kuku Mseleko Kuku. Ya nao pia ipo kwenye pari ya Alexander TV ya Valentine Day.
Yeah, tunasema moja kati ya kundi kubwa hapa nyumbani.
Ya hapa kambini. Alafu tena ina brand yake Kuku kama Kuku ina brand yake ya.
Ndio.
Nafikiri watu wengi hapa nyumbani kwetu wanifahamu. Ni kundi ambayo ina brand.
Ndio.
Ya nifikiri Kuku na itakuwepo. Ya na mimi pia nitakuwepo, ila tu naomba mashabiki wa Alexander na mashabiki wangu na watu wangu na wafuasi wa rafiki zangu wapi wote. Napenda siku hiyo mkuwepo. Kiingilio kipo ya na kadi nafikiri soon hapa zitatoka. Ya.
Kadi sasa hivi zipo na wakihitaji wafuatilie watu wa Alexander TV Online, kadi zinapatikana sasa hivi.
Aya, nafikiri hapo hivyo wanakupata afu wanakusikia. Jamani kadi zipo sasa hivi zimeshatoka ya.
Ndio.
Njoo chukua kadi yako. Ila bado hujaambia kiingilio shilingi ngapi? Au tu ni
Kwa upande kama hivyo wa Lukamba hivi yupo na mkewe, kapo ni shilingi 10,000 au vipi? Tunasema hapo ni bei ya nyanya kama unaenda kununua nyanya sokoni au vipi?
yeah.
Na ukiwa upo single, pia tunajua uwepo kama kuna watu ambao wapo single lakini wakihitaji kuja wapari na sisi pamoja wasikilize ladha tofauti tofauti za wasanii, kiingilio cha mtu mmoja ni shilingi 5,000 tu unaingia. Ukiwa na kapo yako kama hivi Lukamba na mkewe ni 10,000 tu bei ya nyanya. Tunasema hapo ukienda sokoni unaweza kupata hata vitunguu viwili au vitatu. Bei ndogo sana.
Sio vitatu. Hiyo ni ndoo 5,000. Bro ni kubwa.
Ni hela ndogo sana. Sasa hivi watu kempo wana hela.
Anajua hivyo. Ila sio kila mtu.
Ndio. Ndio. Yeah, na nikija kwa upande wa Shemu kwa kumalizia, unaizungumziaje kwanza siku hiyo hapo ya tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao duniani?
Hiyo siku kuu kwanza namuomba Mungu tuwe wazima wote.
Ndio.
Na pia watu wazingatie kupendeza. Wapendeze. Yaani kama una mtu wako usimfiche. Uende naye tu muoneshe, maana ndio siku yetu duniani. Kama una wa kwako uende naye umuoneshe.
Na hapo hapo wengine tunasema kama unasalitiwa wewe siku hiyo ndo utajua.
Ndio kama hivyo.
Ndo kama hivyo. Yeah, na pia ulisema kwamba sasa hivi ulikuwa ni mtu wa kupenda sana kuingia kwenye mapati, masherehe, lakini sasa hivi umeolewa bana. Una mume wako. Sasa hivi mambo ya mapati pati kwenda kwenye masherehe hapana. Lakini Alexander TV Online tunafahamu uwepo kwamba kuna watu ni wanandoa, inabidi wenyewe pia wawe na siku yao ambao wanaweza wakapari na sisi pamoja tukashirikia kwa pamoja. Alexander TV Online tumeamua kufanya tukio kama hilo hapo. Kwa upande wako tutarajie, kwa sababu Bwana Lukamba amesema sikio mtakuwepo, mtakuja pamoja. Tutarajie nini siku hiyo hapo kwa shemu letu?
Siku hiyo nitakuwepo na tuzingatie kupendeza.
Ndio.
Mimi
Tutarajie ujio gani unakuja nao sasa shemu letu?
nitakuja na mume wangu, sina mtu mwingine kuja naye tofauti naye.
Yeah, labda unaweza kuambia nini mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu kuhusiana na siku hiyo hapo ya wapendanao duniani ambapo siku hiyo tutakuona pamoja na Meo Lukamba.
Ya, wazingatie tu kwenda kwenye sherehe ya Alexander TV.
Sisi tunakwambia hiyo sio ya kukosa hiyo. Na wewe pia utakosekana kuwepo, tutakuwa na mmeo.
Ya lazima.
Tutaona vile viuno vile vya mama nipe biju, bizu, bizu mwa.
Nisiibiwe huko, maana kutakuwa wanawake wengi. Wasije kuniibia mume wangu, na mimi nitakuwepo.
Utakuwepo. Unaenda na Linda.
Naenda naye.
Wanasema abiria chunga mzigo wako.
Mzigo wake, yani simuachi, naenda naye kama ni chooni tunaenda wote.
Alafu kuna alikwambia huyu zamani alikuwa kwa mtu wa watoto sana.
Ya ni lazima hapo mimi simwachi. Tunafungana kwenye ma-t-shirt huko tunaenda naye mgongoni. Hakuna kuachana.
Hakuna kuachana. Hata kama itakuwa ni zile nguo zimeendana ile red and black, mnakwenda mnazifunga pamoja.
Nitanunua pingu. Naweka, maana huyo najua tabia yake huyo. Kiona wanawake hivyo lakini hawezi enda, ashaoa bana.
Ashaoa. Kwenye masuala ya kusema tena ashubukia wanawake huko hapana.
Ameshaacha.
Ana mke. Yake mwenyewe mzuri.
Yeah, mimi mzuri. Japokuwa.
Japokuwa.
Mimi ni mzuri.
Umepoa. Ndio. Yeah, labda neno tile la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu.
Nishasema.
Nawapenda sana. Kuna unawaambia nini kuhusiana na sherehe na kuna hizo sasa unawaambia nini neno la mwisho?
Sawa.
Yeah, labda una neno gani la mwisho ambalo unaweza kuambia watazamaji wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu?
Ya niseme tu nawapenda sana na Mungu awabariki.
Ndio. Yeah, nikija kwa upande wa Bwana Lukamba, neno tile la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu, pia neno tile la mwisho la kumwambia mkeo hapa, maana mkeo amekwambia Bwana Lukamba siku hiyo lazima atakaa bega kwa bega na wewe, hawezi kukuachia.
Ya la kwanza mke wangu nizingatie. Na la pili sijui fikra zake za kufikiria labda tukienda hivi ndio sasa nitakuwa na sijui na wengine wanawake au na wengine watoto mimi sipo hapo. Ya hilo kwanza ajue. Ya nazingatia hilo. Ila kuhusu mashabiki, watu wa Alexander, neno la mwisho ni kuambia tu wazidi kushare. Ya wazidi kusubscribe. Ya na kucomment na kulike.
Ndio.
Ya.
Okay. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani upande shabu upande chumo ukistuka mfupa una. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikuwa na ile kapo yako pendwa. Hapa namzungumzia Teofilo Lukamba pamoja na mkewe. Leo nilikwenda kupiga nao mastori mengi tu kuhusiana na ndoa yao, pia kuhusu masuala ambayo yanaendelea hapa nyumbani kwetu. Hapa inazungumzia Red Valentine Day, usiku wa tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao duniani, siku ambayo Alexander TV Online tuna tukio letu kubwa, tunakwambia sio tukio la kukosa. Njoo na utembelee Alexander TV Online, pia utembelee wafanyakazi wote wa Alexander TV Online ili uweze kujipatia kadi yako mapema kwa bei ya nyanya. Tunakwambia kapo ni shilingi 10,000 na kwa mtu mmoja tunasema hiyo hapo ni single, unapata kwa shilingi 5,000. Ni bei ya nyanya sana, bei ndogo sana. Tunazingatia uwepo wako pia na heshima yako. Tunakwambia atupoi na atuboi. Siku hiyo itakuwa ni ya moto sana. Mimi mwenyewe Simakani nakwambia sipati picha siku hiyo itakuwa vipi. Nyuma ya kamera niko na Director Vani na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.